Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, imempendeza tena Mungu siku ya leo kukutana tena katika kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Iliyokuwepo mbele yako ni yule yule Mchungaji Barnaba Frank Zakaria Kifua kutoka huduma ya New Harvest iliyokuwepo pale Bunju jijini Dar es Salaam kwa Bishop Samuel Mchalo akishirikiana na Pastor Furaha Mchalo. Siku ya leo imempendeza Mungu tena kukutana katika kujifunza neno la Mungu. Leo tutakwenda kujifunza somo linalosema, je, kuna maisha tena baada ya kufa? Je, kuna maisha au kuna uhai tena baada ya kufa? Hili ni swali ambalo wewe unayenitazama, wewe unayenifuatilia, wewe unayeniangalia, ni swali muhimu sana kwako kujiuliza. Je, kuna maisha mengine tena baada ya wewe unayenitazama kufa? Lakini kabla hatujaendelea mbele, hebu twende tukamwombe Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante kwa wema wako, fadhili zako. Hakika Bwana umeweza kutupa tena kibali na nafasi ya kuweza kuiona siku ya leo. Mungu wa miungu, angalia tunapokwenda kujifunza somo hili, Mungu ukaweze kututangulia na kuwa pamoja nasi Jehova. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi wewe unayeniangalia, unayenitazama kupitia mitandao ya kijamii, niliyokuwepo hapa mbele yako, ninakuletea tena kipindi hiki cha kuweza kujifunza neno la Mungu. Ikiwa siku ya leo tunakwenda kujifunza somo linalosema, je, kuna uhai tena baada ya kufa? Je, kuna maisha tena baada ya kufa? Basi wewe unayenitazama, naomba utege sikio lako, twende tukajifunze kwa pamoja. Ya kwamba kabla sijaendelea mbele zaidi, ni lazima tutambue, ni lazima tuelewe uhai ni nini. Uhai ni nini? Au maisha ni nini? Uhai ni ile hali ya kiumbe kuwa na pumzi. Uhai ni ile hali ya kiumbe. Ninaposema kiumbe namaanisha mwanadamu. Mwanadamu pia yupo katika kundi la kiumbe. Kwa hiyo tunapozungumzia uhai ni ile hali ya wewe unayenitazama, ya wewe unayeniangalia, ya wewe unayenifuatilia kuwa na pumzi. Pumzi hii inamfanya kiumbe hiki kiweze kuishi, yaani kuwa na maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia uhai ni ile hali ya kiumbe kuwa na pumzi. Pumzi hii inamfanya kiumbe huyu aweze kuishi, yaani aweze kuwa na maisha. Pumzi hii inapokaa ndani ya mwili, mwili huu unakuwa na nafsi hai. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unayenitazama, pumzi hii inapokaa ndani ya mwili huo, inapokaa ndani ya mwili huu, mwili huu sasa ndio unaokuwa na nafsi hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi tunapozungumzia juu ya uhai, tunapozungumzia juu ya maisha, tuna maana ya kwamba ni ile hali ya kiumbe hai kuwa na pumzi. Pumzi hii inapokaa ndani ya mwili huu, ule mwili ndio unakuwa na pumzi hai, maana yake unakuwa na uhai. Unapomsikia mtu amefariki, unapomsikia mtu amekufa, maana yake ni nini? Ile pumzi inayoweka uhai ndani yake haipo. Ile pumzi inayofanya huyu mwanadamu aweze kuwa na uhai haipo, imetoweka, imeondoka. Ndiyo maana yule mtu anaweza kuwa maiti, anakufa. Kwa sababu gani? Ile pumzi inayompa uhai haipo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kabla ya Mungu kumpulizia huyu mtu pumzi ya uhai, yule mtu hakuwa mtu, bali ilikuwa kama vile unavyoona gogo, lilikuwa mwili tu, ulikuwa mwili. Lakini pale Mungu alipompulizia puani pumzi, yule mtu akawa hai, akawa nafsi hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo tunakwenda kujifunza juu Ya je, kuna maisha au kuna uhai tena baada ya kufa? Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo mwili usiokuwa na pumzi hai, mwili huo unaitwa maiti, maana yake umekufa, yani hauna uhai, hauna nafsi hai. Jina la Bwana libarikiwe. Maiti ni ule mwili ambao hauna uhai. Mwili unapokuwa hauna pumzi, hauna uhai, maana yake umekufa, ndiyo unaitwa maiti. Haleluya. Ndugu unayenitazama, ndugu unayenifuatilia, ni lazima ujiulize swali hili, ni lazima utambue swali hili. Je, kuna maisha tena baada ya wewe kufa? Kuna maisha tena baada ya kutoka katika ulimwengu huu? Utakapojiuliza swali hilo, sidhani kama utaendelea kufanya mambo hayo unayoyafanya. Sidhani kama utaendelea kufanya dhambi hiyo unayoendelea kuifanya. Tutakwenda kuona, je, kuna maisha baada ya kufa? Kiini cha somo, baada ya mtu huyu kufa, je, kuna maisha mengine baada ya hapo? Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuanzie hapa katika waraka wa Ibrania. Tuanzie katika waraka wa Ibrania tuweze kuona baada ya mtu kufa kinachotokea ni nini? Baada ya mtu kuaga dunia nini kinachokuja kutokea? Katika hiyo waraka wa Ibrania sura ile ya 9 na ule mstari wa 27, neno la Mungu linasemaje? Waraka wa Ibrania sura ile ya 9 na ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Biblia inasema na kama vile wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Kumbe basi mtu utahukumiwaje pasipokuwa na maisha? Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nikufungue macho wewe unayenitazama. Tuangalie hawa wanaokwenda magerezani. Tuangalie hawa wanaotenda makosa. Hebu angalia, mtu anahukumiwa akiwa mzima, akiwa na uhai. Kwa hiyo sasa hapa katika hiyo waraka wa Ibrania inasema hivi, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo pale tu unapokufa wewe unanitazama, pale tu unapokufa wewe unayenifuatilia, pale tu unapokufa wewe unayeniangalia kupitia mitandao ya kijamii, baada ya kufa tu pap, ile sekunde ile ile ni hukumu. Sasa hukumu hiyo inategemea, je, ulipokuwa hapa duniani maisha yako yalikuwa ya kumpendeza Mungu? Je, ulipokuwa hapa duniani tabia yako ilikuwa ni ya kumpendeza Mungu? Je, ulipokuwa hapa duniani mwenendo wako ulikuwa ni wa kumpendeza Mungu? Kulingana na maisha ulioishi hapa duniani ndiyo yatakayokuchagulia wewe ni wapi sehemu ya kwenda. Lakini hapa tunaona kwamba baada ya kufa tu ni hukumu. Kufa mara moja, baada ya kufa tu ni nini? Ni hukumu. Kwa hiyo fahamu yako, fikra zako iweze kufunguka siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya mtu kufa, kinachofuata ni hukumu. Unaweza kujiuliza, je, mchungaji, anayehukumiwa ni nani? Wewe unayenitazama unaweza kuniuliza ni nani anayehukumiwa? Bwana Yesu apewe sifa. Inayohukumiwa ni ile nafsi hai iliyokuwa ndani yako, iliyokuwa ndani ya mwili wako wakati wewe ulipokuwa hapa duniani. Kumbuka ya kuwa mwili usipokuwa na nafsi hai, huo mwili umekufa, ni mauti. Kwa hiyo basi ile nafsi hai ni wewe hapo, ni mtu wa ndani. Ni mtu wa ndani. Manake huu mwili unaouona hapa, unaoniona mimi ninayezungumza, lakini ndani yangu yupo yule anayezungumza, ndiyo hiyo nafsi hai. Kwa hiyo inayohukumiwa ni ile nafsi hai ambayo ulivalishwa wewe kupitia huo mwili uliokuwa nao. Maana yake nini? Alimwekea nafsi hai. Sasa basi ile nafsi hai, unapokufa mwili, ile nafsi haifi. Unapokufa mwili ule, ile nafsi inachukuliwa, inawekwa, inapelekwa katika mwili mwingine. Ile nafsi inachukuliwa, inatolewa katika mwili huu wa duniani, inapelekwa katika mwili mwingine. Kwa maana hiyo basi, kuna mwili wa dunia hii, mwili huu huo uliokuwa nao, mwili huo unaooza, mwili huo unaoharibika, mwili huo unaonuka, alafu kuna mwili mwingine wa mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo nafsi inapoondoka katika mwili huu Wa duniani inawekwa kwenye mwili mwingine wa dunia, wa mbinguni. Nafsi inapotolewa katika mwili huu wa duniani, maana yake wewe unapokufa ile nafsi yako inatolewa, inawekwa kwenye mwili mwingine, mwili wa mbinguni. Maana hiyo kuna mwili wa duniani na mwili wa mbinguni. Mwili wa duniani ni huu unaoharibika, mwili wa duniani ni huu unaonuka, mwili wa duniani ni huu unaooza. Lakini ule mwili wa mbinguni hauharibiki, hauozi wala haunuki. Ndiyo nafsi hiyo ambayo inayotoka katika mwili wa duniani inapelekwa na kuwekwa katika mwili ule wa mbinguni kwa ajili ya hukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 15 na ule mstari wa 40. Biblia inasema tena, kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unayenitazama, kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Haleluya. Utambue hivyo kwamba kuna mwili huu ambao tuliokuwa nao sisi, mwili huu ambao unaooza, mwili huu ambao unaonuka, mwili huu ambao unaotoka mafunyo. Huu ni mwili wa duniani. Huu ni mwili ambao wa duniani, lakini uko mwili wa mbinguni. Kwa hiyo pale nafsi inapotoka katika mwili huu wa duniani inapelekwa moja kwa moja katika mwili wa mbinguni. Ule mwili sasa, ile nafsi iliyokuwepo katika huo mwili wa mbinguni ndiyo inahukumiwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ndugu unayenitazama, wewe unayenifuatilia, wewe unayeniangalia, jua ya kuwa kwa maana hiyo basi kuna maisha, kuna maisha mengine, kuna uhai mwingine baada ya wewe kuaga dunia hii, baada ya wewe kufa, baada ya wewe kutoka katika dunia hii, kuna maisha mengine, kuna uhai mwingine. Haleluya. Mwili huu tuliokuwa nao ni mwili wa asili, mwili unaoharibika, mwili unaooza, mwili uliotokana na udongo. Mwili huo unaoringia wewe na kujiona ya kuwa wewe ndio mzuri, ya kujiona ya kuwa wewe ndio bora kuliko wote, ya kujiona ya kuwa wewe ndio wewe. Mwili huo unaotokana na udongo, mwili unaooza, mwili unaoharibika. Mwili ule wa mbinguni ni mwili wa roho, mwili usiokufa, mwili usioharibika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwili ule wa mbinguni, ndugu unayenitazama, ndugu unayeniangalia, ni mwili unaotokana na roho. Kumbuka ya kuwa mwili wa duniani ni mwili unaotokana na nini? Na udongo. Pale Mungu alipochukua udongo akaufinyanga, akaupulizia pumzi hai, huyu ndio akawa mwanadamu, akawa nafsi hai. Lakini sasa upo mwili ambao unaotokana na roho. Hebu twende tukaone katika kitabu hicho hicho, waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ile ya 15 kuanzia ule mstari wa 44 mpaka 49. Twende tukaone ni mwili gani huo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 kuanzia ule mstari wa 44 mpaka 49. Biblia inasema, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, yani huo uliokuwa nao, mwili wa udongo, na wa roho pia uko. Haleluya. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai, kama tulivyokwisha kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo. Mungu akampulizia pumzi hai Adamu, akawa mtu. Haleluya. Kwa hiyo hichi kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 kuanzia ule mstari wa 44 inasema, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuishwa. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, yaani huo uliokuwa nao. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Haleluya. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Haleluya.
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaambiwa kwamba Adamu wa kwanza ni nani? Alitokana na nini? Na udongo. Lakini Adamu wa pili ni Yesu mwenyewe, alikuja akatokana na Roho. Maana yake Mariamu alivyopata ule ujauzito kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, na ndio maana wanasema Adamu wa pili ni Yesu kwa sababu alitokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama mwanadamu wa kwanza ambao alitokana na udongo alivyo wa udongo, hata na wewe unayenitazama ni wa udongo. Kwa maana gani? Unaoza. Kwa maana gani? Unarudi mavumbini, lazima ufe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wewe unayeniangalia, wewe unayenitazama, hebu fahamu yako ifunguke siku ya leo, uelewa wako ufunguke siku ya leo, ya kuwa yapo maisha mengine baada ya mwanadamu huyu anapokufa. Ni wakati wako sasa, ni jukumu lako sasa. Maisha hayo unayoyaendea unayatengeneza wewe hapa ukiwa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Somo linasemaje? Je, kuna maisha mengine baada ya kufa? Je, kuna uhai tena baada ya kufa? Utanielewa tu ninachokimaanisha. Maisha unayoishi wewe ukiwa hapa duniani ndiyo yatakayokuchagulia ni makazi gani utakayokwenda kuishi. Kusudi la Mungu juu ya mwanadamu, kusudi la Yesu alipo yeye na sisi wanadamu watakatifu tuweze kuwepo. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Maisha unayoishi wewe hapa duniani, mambo unayoyafanya wewe hapa duniani, hayo ndiyo yatakayokuchagulia wewe ni wapi pa kwenda, ni wapi pa kufikia kipindi ambacho utakapokufa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini kusudi la Mungu kwetu sisi wanadamu, kusudi la Mungu kwako wewe unayenitazama, ili alipo yeye na sisi tuwepo na watakatifu wake wawepo. Kwa hiyo ni jukumu ni lako unayeniangalia, unayenifuatilia, jukumu ni lako kuchagua ni mahali gani unapotakiwa uwepo. Yohana 14 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Haleluya. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, ninapokuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu naye nitazama, usijidanganye. Yesu ndiyo njia ya kukupeleka mbinguni. Yesu ndiyo njia ya kukufikisha mbinguni. Maana hapa anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Huwezi kwenda mbinguni, huwezi kwenda peponi alafu ukamkataa Yesu. Haiwezekani. Huwezi ukasema kwamba nataka kuiona pepo alafu ukamkataa Yesu. Bado hujalijua ili andiko katika hicho kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14. Twende pointi hiyo mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya! Kwa hiyo ipo njia moja tu. Njia hiyo ni ya kumkiri Yesu. Njia hiyo ni ya kuacha dhambi. Njia hiyo ya kufanya mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Na mtu asikudanganye kwamba kuna ibada ya wafu. Hakuna ibada ya wafu, hakuna. Biblia inasemaje? Inasema kama vile ilivyoandikwa, baada ya kufa ni mara moja, baada ya kufa tu ni hukumu. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba oh, sijui Mungu mlaze mahali pema peponi. Kitu hicho hakuna. Mahali pema peponi ni wewe unajichagulia ukiwa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hiyo ninaweza kusema tena kuna maisha mengine baada ya mwanadamu kufa. Yaani Kuna uhai tena baada ya kutoka hapa duniani. Kuna uhai tena, ndugu yangu unayenitazama, ndugu yangu unayeniangalia, ndugu yangu unayenifuatilia katika mitandao ya kijamii. Kuna uhai tena, kuna maisha mengine. Kama yasingekuwepo, Yesu asingewaambia kwamba ninaenda kuwaandalia makao. Je, makao hayo wakae wakina nani? Ni swali la kujiuliza wewe unayeniangalia. Ni swali la kujiuliza wewe unayedanganyika na ulimwengu huu. Ni swali la kujiuliza. Unaweza ukamwandalia mtu asiyekuwepo? Unaweza ukamwandalia mtu asiye kwenda kukaa makao hayo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ambayo Yesu anatuambia sisi siku ya leo. Anakwambia wewe unayenitazama, makao hayo ni kwa ajili ya wewe. Makao hayo ni kwa ajili ya wote watakaokubali kuacha dhambi. Ndiyo makao hayo. Makao hayo ni kwa wote ambao watakaobadilika maisha yao, mwenendo wao, tabia zao na kufanya yale mapenzi ya Mungu. Ndiyo makao hayo yanayowahusu. Ninakushangaa sana wewe mwenye lengo na kusudi la kwenda mbinguni, yaani peponi, lakini bado unaupenda ulimwengu huu. Yaani wewe unayeniangalia, tamani yako, lengo lako, kusudi lako wewe unasema, da, mimi nataka niende peponi, nataka niende mahali pazuri, lakini bado unaupenda ulimwengu huu, lakini bado unatamani mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu. Ninakushangaa sana ndugu yangu, ninakushangaa sana rafiki yangu, ninakushangaa wewe unayenitazama, bado hujampa Yesu maisha yako, bado hujaachana na tabia yako, bado hujaachana na hiyo dhambi inayokutesa. Amua sasa, amua sasa, kubali kutoka, ili lile kusudi lako, ili lile lengo lako ambalo ulilolikusudia kwamba nataka niingie peponi likaweze kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Usiupende ulimwengu, usipende mambo ya ulimwengu huu, usipende. Kama una kusudi la kwenda mbinguni, acha kuvipenda vitu vya ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapenda ulimwengu huu, unapenda vitu vya ulimwengu huu, unapenda anasa zinazofanyika katika dunia hii, bado unapindisha maandiko. Wewe mhubiri unayejiita ya kuwa unahubiri neno la Mungu, acha kupindisha maandiko, acha kuwaambia watu uongo, acha kuwaambia watu vitu visivyokuwepo. Acha kuhubiri vitu hivyo. Hauhubiri kweli ya Mungu, kweli ya neno la Mungu, bado hauwaambii watu kweli, bado hauwaambii watu waache dhambi, bado hauwaambii watu watubu. Alafu unatarajia kwenda mbingu. Mbingu gani utakayoingia hiyo? Alafu unatarajia kwenda peponi. Pepo gani utakayoingia hiyo? Angali wewe mwenyewe ni kikwazo cha watu wengine kumjua Kristo. Angali wewe mwenyewe ni kikwazo cha watu wengine kuto kujua kweli ya Mungu. Unawadanganya watu, unawaambia watu hivi na sivyo neno linavyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Hubiri kweli ya Mungu, hubiri neno la kweli. Ninakushangaa sana, bado hujatambua ya kuwa wewe unayenitazama si wa ulimwengu huu. Bado hujaelewa ya kuwa wewe unayenifuatilia si wa ulimwengu huu. Na laiti ungetambua, na laiti ungeelewa ya kuwa wewe sio wa ulimwengu huu, sidhani kama ungeendelea kufanya mambo unayoyafanya. Sidhani kama ungeendelea kuwaficha watu ukweli. Sidhani kama ungeendelea kutokuwakemea watu waache dhambi. Sidhani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapohubiri kweli, kweli ya Mungu, usishangae ulimwengu ukakuchukia. Wewe mtumishi unayeniangalia, utakapohubiri kweli ya Mungu, utakapohubiri kweli ya Kristo, utakapokemea dhambi, Utakapowaambia watu waache hiki na hiki, usishangae ya kuwa ulimwengu kakuchukia. Kwa sababu gani? Wewe sio wa ulimwengu huu. Wewe sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo ni lazima ulimwengu utakuchukia. Ni lazima wanadamu watakuchukia, wale wa ulimwengu huu watakuchukia. Kwa sababu gani? Unahubiri juu ya mambo wanayoyatakiwa wayaache. Kwa hiyo ni lazima watakuchukia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini acha nikwambie hivi, endelea kuhubiri, sema kweli ya Mungu, acha watu wakuchukie, lakini Mungu akupende. Siku ya siku kuna hesabu baada ya hapo, kuna hukumu baada ya hapo. Je, wewe unayeniangalia, nilikuweka katika kitengo hiki, nilikuweka katika huduma hii, ulifanya nini? Ulifanya nini? Maana Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake. Kila mtu atatoa hesabu ya mambo yake. Wewe unayenitazama, ni wakati wako sasa ya kuwa umeshajitambua ya kuwa wewe si wa ulimwengu huu, basi fanya kazi ya Mungu vile inavyotakiwa. Kitabu cha Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 18 mpaka 19. Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 18 mpaka 19. Biblia inasema 18, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Haleluya! Ukimwona mtumishi yoyote anayehubiri kweli ya Mungu, usishangae kwamba walimwengu wakamchukia, usishangae kwamba watu wakamtenga, usishangae kwamba watu wakamsema. Kwa sababu gani? Ile kweli anayoihubiri, yule Yesu anayemhubiri, ndiyo inayowaumiza, ndiyo inayowakareketa. Kwa sababu gani? Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa kweli ni kile ambacho unachowaambia, acha dhambi, acha uovu, acha hiki, kinawaumiza. Kwa hiyo usishangae ukatimuliwa, usishangae ukachukiwa, usishangae ukanenewa vitu ambavyo sivyo. Lakini nikwambie wewe unayehubiri kweli ya Mungu, simama katika kweli ya Mungu. Yeye aliyekwambia uhubiri hiyo kweli yupo pamoja naye, yupo pamoja nawe, yupo pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Sisi si wa ulimwengu huu. Sisi si wa ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima sasa uamue. Ni lazima sasa uamue, ujitoe dhabiti katika kuhubiri kweli ya Kristo. Ukishatambua ya kuwa kuna maisha mengine baada ya kufa, kuna maisha mengine. Yesu hapa anawaambia wanafunzi wake, anasema ikiwa ulimwengu ulinichukia mimi, lazima utawachukia nyinyi, kwa sababu ninyi si wa ulimwengu huu. Bali Yesu mwenyewe alituchagua, bali Yesu mwenyewe alituchagua tuhubiri kweli yake, tuhubiri neno lake. Watu waache dhambi, watu wamgeukie Yesu, watu waachane na kila ila zote za yule mwovu. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama, ndugu yangu unayeniangalia, ndugu yangu unayenifuatilia, usishangae ya kuwa walimwengu wakakuchukia kwa sababu unahubiri kweli ya Mungu, kwa sababu unaambia watu waache dhambi, kwa sababu unawakemea watu, kwa sababu unaambia hiki na hiki hakifai. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yako, matendo yako ya hapa duniani ndiyo yatakayokuchagulia wewe ni sehemu gani ama ni mahali gani utakapofikia pindi utakapokufa. Maisha yako wewe unayenitazama, matendo yako wewe unayeniangalia, ndiyo yatakayokuchagulia wewe ni mahali gani utakapofikia, ni mahali gani utakapokwenda. Ikiwa ni peponi, ni maisha yako hayo. Ikiwa ni motoni, ni matendo yako hayo. Ikiwa ni wapi, ni wewe vile ulivyokuwa unaishi hapa duniani ndiyo yatakayokuchagulia. Lakini usidanganyike na ibada za wafu zinazosema kwamba tuwaombee hawa, sijui walazwe mahali pema peponi. Kitu kama hicho hakuna. Ukisoma ile Waibrania 9 ule mstari wa 27, Biblia inasema kwamba maana Kufa ni mara moja, baada ya kufa tu ni hukumu. Pale unapokufa tu pap, dakika hiyo hiyo ni hukumu. Kwamba unataka uende motoni ni hapo hapo, kwamba unataka uende peponi ni hapo hapo. Lakini maisha yale ni wewe mwenyewe ulijichagulia ukiwa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana, sijui tuko pamoja. Na usije ukajidanganya kwamba uovu wako wewe ukabebwa na mtoto. Hapana. Uovu wa baba ukabebwa na mwana. Hapana. Kila mtu atakaye atachukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo wewe usijidanganye kwamba oh, sijui nini dhambi yangu atachukua mtu mwingine. Hakuna kitu kama hicho. Wakati wako ni sasa, upo hapa duniani, tengeneza maisha yako. Tengeneza mwenendo wako. Tengeneza ndugu yangu. Usije baadaye ukajuta ukasema ninge, kama vile alivyokuwa yule tajiri alipokuwa hapa duniani. Aliponda raha, alifanya anasa za kila namna, lakini yeye Lazaro akakaa katika kusudi la Mungu. Siku ya siku Lazaro alikufa akaenda kifuani mwa Ibrahim, na yule tajiri akafa, akamuona kwa mbali Lazaro anastarehe kwenye kifua cha Ibrahim. Akajua kwamba alivyokuwa anaishi huku duniani basi ni kule kule mbinguni vivyo hivyo. Akamwambia, "Hey Ibrahimu, mtume Lazaro," kwa sababu alijua kwamba Lazaro alikuwa ni maskini, alikuwa hivi kwamba mtume huyo, kuna ndugu zangu huko wapo huko, akawaambie wasinifate. Ndivyo ilivyo leo, tunakwambia watumishi wa Mungu, acha dhambi, acha maisha ya anasa, acha mambo ya dhuluma, acha. Lakini wewe umeziba masikio. Siku yaja utayakumbuka maneno haya, lakini utakosa nafasi ya kutubu. Wakati ni wa sasa, ndugu yangu. Kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake aliyokuwepo anayafanya hapa duniani akiwa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 20 na ule mstari wa 11, Biblia inasemaje? Ufunuo 20:11 mpaka 15. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 na ule mstari wa 11, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Haleluya! Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia, hebu angalia. Biblia inasema wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Akiwa wapi sasa? Akiwa hapa duniani. Akiwa hapa duniani, yale maisha aliyokuwa anaishi, yale matendo aliyokuwa anayatenda akiwa hapa duniani ndiyo yaliyomfanya kule ahukumiwe. Usijidanganye ndugu yangu ukasema kwamba dhambi zangu mimi sijui hata nitachukuliwa na baba. Hakuna, hakuna. Biblia inasema kila mtu akahukumiwa kwa kadiri ya matendo yake. Wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia, wakati ni huu. Wakati ni sasa. Wakati ni huu. Badilika. Mpe Yesu maisha yako. Siku inakuja. Biblia inasema itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wewe unayeniangalia, wewe unayenitazama, wewe unayenifuatilia, wakati ni huu sasa. Badilisha mwenendo wako, badilisha matendo yako, ili uweze kuiona hiyo pepo unayoitaka, ili uweze kuona maisha mazuri huko uendako. Wewe unayenifuatilia leo, Umewekewa mbele yako uzima na mauti. Ni jukumu lako kuchagua. Ni jukumu lako kuchagua. Usijidanganye ya kuwa kuna misa ya wafu kuwaombea waliokufa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Nilikwisha kukueleza kwamba kuna misa ya wafu ya kuombea waliokufa, sijui tunafanya hivi. Kitu kama hicho hakuna. Nikurudishe tena nyuma katika ile Waebrania ile sura ile ya 9 na ule mstari wa 27. Hebu angalia neno la Mungu linasemaje. Kama ilivyoandikwa, kufa ni mara moja, baada ya kufa tu ni hukumu. Pale wewe unapokufa tu pap, mwili, roho inapoacha mwili, hapo hapo. Ikiwa matendo yako ya kumpendeza Mungu, wewe moja kwa moja peponi. Ikiwa matendo yako sio ya kumpendeza Mungu, wewe moja kwa moja kwenye ziwa la moto. Lakini hayo yote leo hii ukiwa hai, leo hii ukiwa una afya njema, umepewa kuchagua. Umepewa maamuzi ya kuchagua. Zipo njia mbili, kuna njia nyembamba na kuna njia pana. Wewe ndiyo msafiri, unatakiwa uchague, uende njia hii pana au uende njia hii nyembamba. Maamuzi ni yako sasa. Maamuzi ni yako sasa. Ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 11 mpaka 16, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na ule mstari wa 11 mpaka 16, Biblia inasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno. Nitarudia tena ili uweze kupata kuweza kuelewa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na ule mstari wa 11 mpaka 16. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako wewe unayenitazama, sio mazito mno. Siku ya leo Yesu anasema na wewe unayeniangalia. Siku ya leo Mungu anasema na wewe unayenitazama. Siku ya leo Yesu anasema na wewe unayenifuatilia, ya kuwa kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakaye tupandia mbinguni? Si mbinguni hata useme ni nani atakaye tupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Sio lazima tupande mbinguni, lakini siku ya leo nikiwa hapa mbele yako ninakwambia maneno haya, ninakueleza ujumbe huu, ninakuambia wewe unayeniangalia, wewe unayenitazama, jukumu ni lako. Anaendelea na kusema ule mstari wa 13, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno ili karibu nawe sasa. Wewe unayeniangalia lipo karibu sasa, lakini neno hili unayenitazama, unayenifuatilia lipo karibu sana, ili katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Ni neno gani hilo? Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Haleluya! Siku ya leo unayeniangalia, siku ya leo unayenifuatilia, Mungu amekuwekea mbele yako. Mungu amekuwekea mbele yako uchague. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametuwekea vitu viwili kwa vinne, uzima na mema, mabaya na mauti. Tumewekewa mbele, tuchague. Ni jukumu lako.
Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Nchi uingiayo kuimiliki ni ile nchi mpya na mbingu mpya ambayo Yesu mwenyewe anasema amekwenda kutuandalia makao, ili alipo yeye na sisi tuwepo, tutamiliki pamoja na yeye. Lakini jukumu lote lipo mikononi mwako. Wewe unayeniangalia, wewe unayenitazama, wewe unayenifuatilia. Biblia inasema tumewekewa mema na uzima na mema, mabaya na mauti. Ni jukumu lako sasa, ni wakati wako sasa, maamuzi ni yako sasa. Nikitafakari, nikifikiria siku ile atakapokuja mwana wa Adamu, nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi? Huwa namwambia, Bwana Yesu unisaidie. Namwambia, Bwana Yesu unishike mkono. Maana Biblia inasema kufumba na kufumbua tu parapanda itakapolia, watakatifu watanyakuliwa. Wewe unayenitazama, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Achana na dhambi, achana na mambo yasiyofaa, usijidanganye. Huyo mchungaji wako anayekwambia Mungu aangalie matendo, yeye hana mbingu ya kukupeleka. Huyo mchungaji wako anayekwambia we ponda mali tu, hana mbingu ya kukupeleka. Bali Biblia inasema kwamba kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake. Na kule mbinguni watakaoingia ni watakatifu tu. Kule mbinguni watakaoingia wale wote ambao walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Soma ile Ufunuo utajua, utatambua. Anasema na wale wote ambao hawakuandikwa walitupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Wale wote hawakuonekana. Maana yake nini? Wale wote ambao sio watakatifu, hawakuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Jukumu ni lako sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli Mungu atusaidie. Kuna klipu moja niliangalia huko nikaona, yani watu hawalikubali neno la kweli, wanataka maisha yao, wanataka hii hapa unayoiona hapa juu, hiyo hapo, hiyo unayoiona hapo, unayoiangalia. Hebu angalia, tafakari. Watu wamefikia hatua hiyo. Watu wamefikia hatua hiyo. Wewe unayenitazama, ni wakati wako sasa. Hebu mkubali Yesu aingie ndani ya maisha yako. Mkubali Yesu aingie ndani ya mwenendo wako. Mkubali Yesu aingie ndani yako, ili pale utakapokufa, ili pale parapanda itakapolia, uwe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa. Bwana Yesu ape sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wewe ambaye unayenifuatilia, endelea kufuatilia masomo mbalimbali yanayotumwa kupitia media hii. Endelea kufuatilia uweze kutoka hapo ulipo. Na kama una maswali, na kama una mahitaji yoyote, basi wasiliana nasi kupitia namba hizo zinazopita hapo chini. Namba hizi zinazopita hapa chini, wasiliana nasi. Tukutane siku nyingine kwa somo ambalo Roho wa Mungu atakaloniambia nifundishe. Tukutane siku nyingine. Na vivyo hivyo nitakaribisha pia na watumishi wengine siku hiyo kujadili mambo mbalimbali. Tafadhali endelea kufuatilia masomo mbalimbali yanayorushwa kupitia mitandao ya kijamii inayopita hapo chini. Mungu akubariki. Tukutane siku nyingine. Kikubwa ni kuweza kuelewa ya kuwa yapo maisha mengine baada ya mtu kufa. Mungu akubariki sana. Asante.